Pengine jitihada za rais katika kusapoti michezo katika ngazi zote pia unazungumziaje?
Ndio maana nimesema mwanzo kwamba ni swala kubwa sana ambalo yeye kaweza kulifanya, kwa sababu ukiangalia hata katika timu ambazo zilikuwa zinashiriki mashindano ya kimataifa kama Simba na Yanga zimeweza kufika hapo walipofika kwa nani, nasema kwa juhudi zake yeye mwenyewe, ndio maana wameweza kufika pale.
Sawa. Sasa una timu katika michuano hii, pengine timu yako imejiandaaje na tuambie umepanga kuja kufanya nini?
Kwa timu yangu ya Enjoy Soccer kwa kweli tuko vizuri na vijana walikuwa wanafanya mazoezi takribani miezi mitatu, wako pamoja kwa sababu ni kituo na tupo katika mashindano haya, tutafanya vizuri na imani.
Mashindano haya ni kama yalichelewa kuanza kwa msimu huu kutokana na sababu mbalimbali, pengine yana tija gani hasa kwa faida ya vijana kama ambao wako chini yako?
Kwanza faida itakuwa ni kubwa kwa sababu ni vijana ambao wanatamani kutoka kwenda katika vilabu vikubwa vya ambao vinaweza kushiriki katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi yao kubwa sana kwa sababu ligi sasa hivi itakuwa imeisha. Kwa watu ambao wapo katika ligi kuu, makocha, viongozi watakuwa wanaweza kushuhudia katika mashindano haya Ndondo Cup. Kwa hiyo ni fursa ya mtu kuweza kutoka.
Umesema vijana wako chini yako, pengine unawaona mastaa kama ulivyofanya wewe katika soka la Tanzania,
Wapo vizuri kwa sababu hata baadhi yao wachezaji wanne ambao walikuwa stand na wameweza kuipandisha stand. Kwa hiyo kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo mtu yote atakayekuja kukutana Enjoy Soccer hataona kwamba wapo vipi.
na kupitia michuano hii unawaweka sokoni vijana wako.
Yes, wako sokoni mpaka sasa. Hata kabla ya Ndondo Cup pia walikuwa sokoni, lakini mashindano haya ni makubwa. Tanzania pia wameweka macho yao yote katika Ndondo Cup ili kuweza kuchukua vijana. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wangu kuweza kutoka.
Morali ikoje kwa vijana wako sasa, namna mmoja mmoja unavyozungumzia kuelekea michezo hii?
Kama morale kweli ipo kubwa sana kwa sababu wengi wanatoka mbali wanakuja lakini mazoezini. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba kila mtu anaweza kuliweka katika kipaumbele katika maisha yake.
Sawa, Ngassa, sio mara ya kwanza michuano hii inafanyika, lakini inaweza kuwa mara ya kwanza kwa timu yako kushiriki. Ugeni inaweza kuwa changamoto kwa namna fulani kwenye kikosi chako.
Ugeni ni kwamba wengi labda hawajacheza mashindano haya katika timu ya Enjoy Soccer, lakini baadhi yao walikuwa katika timu zingine. Pia mimi mwenyewe na uzoefu kwamba mpira uko vipi, kwa hiyo na imani atafanya vizuri. Wakishindwa mimi mwenyewe nitaingia, sinaruhusiwa.
Baadhi ya vijana wengi hawako sehemu moja kama ambavyo timu yako inaingia kwenye michuano hii. Iko miezi 3 sehemu moja na mnafanya mazoezi. Pengine inaweza kuongeza ushindani kwenye michuano hii ya Ndondo Cup msimu huu.
Ushindani lazima uwepo kwa sababu kila mtu anajitambua na kila mtu anajua umuhimu wa haya mashindano. Kwa hiyo kaacha familia yake nyumbani kuja kupambania Enjoy Soccer na yeye mwenyewe katika maisha yake binafsi ya baadaye.
Watanzania wengi wanafahamu namna ambavyo ulivyocheza soka na sasa hivi unaingia kwenye Ndondo Cup. Unawaambia nini? Nini ambacho utaonyesha kwa upande wako wa pili?
Wata enjoy soka.
Nini cha kumwambia sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuomba ama kuzungumzia Ndondo Cup? Kitu gani ambacho mngependa muongezewe katika Ndondo Cup?
Katika Ndondo Cup mimi nadhani kwa sababu sijajua katika uongozi wa Clouds na Ndondo Cup pia, kwa sababu ndio Clouds yenyewe sijajua mipango yao, kwa hiyo siwezi kuliongelea.
Nyinyi kama washiriki, nikimaanisha timu moja moja.
Pale labda changamoto hawezi kuweka labda wadhamini wawe wengi katika Ndondo Cup. Ina maana wadhamini wakiwa wengi, ina maana mambo mengine pia katika Ndondo Cup yatapungua.
Sawa, Ngassa, kuna baadhi ya timu zimekuwa zikitumia wachezaji ambao wanatoka Premier League na sheria hapa zimetajwa, inaruhusiwa mchezaji ambaye hana mkataba na timu. Tunategemea kwenye Enjoy Soccer pia tukapata baadhi ya wachezaji ambao walishacheza ligi.
Hapana, wachezaji wangu wengi hawajacheza ligi kuu na hayupo ambaye amecheza ligi kuu. Ni wale ambao wapo chini, maana sisi tunainua vipaji kutoka chini kwenda juu ili waweze kupata nafasi.